Pangaje?
Ah, Mama Gangaa.
Dalali Kabocha huyo. Ha, karibu.
Asante.
Ndio mmenikuta hapa jamani. Wazima wanangu.
Ah, shikamoo.
Vipi marhaba, mnaendeleaje?
Usalama.
We, Kabocha, mbona usikuoni siku mbili tatu vipi?
Ah, sisi wazima sasa naona unafagia fagia kisha pata mtu ni?
We, nimtoe wapi bado?
Akijapata mtu.
Bado we.
Nimekuletea mpangaji.
Mimi hapa nataka nije kupanga huko.
Haya bwana, karibu angalia tu. Kiko vizuri hiki.
Ah, angalia tu. Mama, bei si ile ile 50,000 au kimeongezeka?
50. 50.
Basi ngoja ya cheki cheki.
Haya, mwache angalie. Kabocha naye kama mlevi. Eti mpangaji mfupi kama kidumu cha lita 5 anamaanisha nini? Kunionaje sasa? Apate chumba, mtafutie chumba kingine. Mimi napangisha watu wafupi wafupi muda. Atoke wapi huyo mfupi akae ndani kwako? Vipi anasemaje?
Ah, amekipenda.
Ah, mama chumba kizuri kiukweli nimekipenda sana.
Kizuri eh? Yaani asante sana mwanangu.
Eh.
Ndio hivi tunatafuta hela. Sio mamako nilivyo.
Eh, mama.
Nimechoka choka natafuta hela hapa.
Sasa
Mama mimi ninayo keshi.
Unayo keshi eh?
Eh, nilishamwambia Kabocha.
nilishaongea naye kwamba hapo keshi ipo hapo hapo mfukoni, na maana kama masuala ya mkataba nini sasa hivi kabisa.
Yaani bwana wanangu bwana. Sasa nikwambie kitu, yaani kwa sababu babako sijamshirikisha. Sasa wewe nenda, halafu babako akirudi utakuja baadaye. Halafu ikiwezekana hata wewe unaweza kumtembeza tembeza na vyumba vingine, maana mwenye nyumba hii anaweza kaa miezi 5 6 hajaja, asije akakosa chumba. Umenielewa eh?
Ah, sasa amekipenda.
Ila mama kizuri sana.
Sasa yani kusema kuondoka tena, mimi mwenyewe si unajua cha udalali sitopata tena, mimi ndo kazi yangu.
Sasa wewe ndio pambana. Unaweza kupata udalali hapa, unaweza kupata udalali kwenye chumba kingine huko. Huwezi jua, anaweza kati akapata kizuri kuliko hiki.
Sasa lakini mama, keshi ipo.
Eh, keshi ipo.
Sasa tatizo lililoko, yani mimi ninavyosema, mimi siwezi kuchukua keshi bila mzee hapa. Mpaka mzee awepo.
Mzee, una dakika?
Na dakika.
Tumpigie huyo mzee.
Yule simu alipoteza, yani huko aliko simu hana.
Mama.
Barua siku hizi watu ndo hatutumi barua, hamna hata posta za kama zamani hakuna. Kwa hiyo angekuwa na simu mimi mwanangu wala haina shida. Mimi mwenyewe nina kiswaswadu ndani tungempigia.
Sikia, sikia. Mzee anarudi saa ngapi?
Yaani kiukweli hatabiriki, maana toka aliotoka mwezi wa kwanza mpaka saa hizi.
Ila mama akija utamjulisha.
Basi haina shida.
Kwa sababu mimi siwezi kumpeleka chumba kingine chochote kakipenda hichi.
Kwanza yeye kakipenda, si unaona jinsi alivyo na kimo chake kama mama mwenye nyumba.
Nimekipenda. Eh, mama.
Tunalingana. Ila mwenzangu kidogo mwenzangu nani? Basi haina shida.
Haya.
Ah, asante mama, nimekipenda sana chumba.
Haya. Basi haina shida. Si unaona ninavyokufanyia usafi?
Basi tutawasiliana, mimi nitakupigia tujue tunafanyaje, kama nitarudi naye baadaye.
Mfupi mfupi hivyo. Sasa unachagua panga hadi lini? Mimi mtu mfupi sitaki. Mimi ni mfupi. Unaniletea mpangaji mfupi inahusu. Nataka wapangaji warefu. Wakishatuona sisi wenyewe wafupi tuwe tofauti. Yule mrefu mpangaji, huyu mfupi mwenyewe.
Chumba kitadoda.
Hiki akidodi nitatafuta mpangaji mrefu. Hivi japo sikia.
Basi wewe mama, hela hauna shida wewe.
Shida mwanangu, babako ana miezi 6 saizi hayupo hapa toka mwezi wa kwanza. Kalete mpangaji mrefu Kabocha, yule mfupi mimi simuwezi. Akitaka kuwasha taa atapanda na stuli hapa.
Ah, basi sawa, nimekuelewa.
Umeelewa? Atapanda na stuli hapa sasa.
Nisubiri. Ah.
Ah, bwana. Ganga.
Aba mama.
Njoo shoga yangu. Njoo nikuchekeshe.
Subiri nje mama. Sasa napenda umbea.
Shoga tugonge kwanza.
Hey.
Hey, yani we acha.
Yeah.
Nikwambie kitu mwanangu. Nakwambia dalali Kabocha kaleta mpangaji mwenzangu mfupi kama kidumu cha lita 5.
Hey!
Hey.
Walele.
Yaani unaona hii taa? Mimi hapa sinasimama, mimi sinasemaga mfupi, yeye hapa anapanda na stuli.
Hey. Mtume.
Halafu kwa kumwangalia tu, yani nimemwangalia tu kwa mbali. Hata six pack hana.
Kuonda kuniambia na 60 kitambi au mamangu mpaka sikuelewi.
Yule si bora hata awe na six kitambi, hana kila kitu. Halafu isitoshe.
Sasa binadamu gani huko anatuambizana?
Mimi hapa ndani nataka wasela wenye six pack wale wa kiume. Nataka msela akitoka hapa nje ametoa gesi lake hapa, yeye kazi yake ni kukaangiza tu makange tu, tunakula kula maini maini. Sasa yule anaonekana ni mwendo wa matembele.
Ha! Kama tunatujia sisi wanao mambo ya chips, mambo ya maini, mambo ya nyama, mambo ya kuku.
Na sasa tunaletaje mpangaji ambaye anatuwekea sisi kila siku maharage maharage maharage?
Tupige sisi matembele. Eti matembele mchicha. Ha jamani, aibu.
Shoga nimwambia akatafuta chumba kingine. Hapa vyumba vimejaa
Kabisa. Hiyo yani mama hiyo.
Yaani we acha warere.
Maji ya kunde.
Ah, mama.
Jamani, Dalali Kabocha huyo.
Cha kwanza namshukuru Mungu.
Ehe.
Amekiangalia chumba kipo exclusive beautiful room, inspiration is masturbation. Kwa hiyo amekipenda.
Kabocha leo umekuja kivingine.
Kwa sababu sina hela alafu chumba amekipenda.
Ehe.
Kwa hiyo
Kalizika na ule mjumbo ule.
amelizika nacho.
Ah, I say.
Eti dada.
Nimeridhika nacho, ni kizuri. Mazingira mwenyewe nimeyapenda, ni mazuri. Hata choo pia yenyewe nimekiangalia ni kizuri, kisafi.
Yeah, beautiful, beautiful. Yeah.
Uweze ukaenda
Ila kweli unajua nimekifanyia fanyia usafi kiko vizuri. Ehe, kwa hiyo
Kwa hiyo hapa ana cash. Kwa hiyo tunataka tulipe kabisa. Kwa hiyo kama mkataba alete kabisa hapa mkataba.
Ya, tuandikishane hapa hapa.
Hela yangu unanipa leo leo sasa hivi. Hela yangu cha unipe kabisa.
Dalali.
Cha udalali. Usione na furaha leo leo watanikoma ba.
Sasa sikiliza, sasa sikiliza sasa, bai kukomi ila wewe ndio utaikoma. Bai kukomi ila wewe utaikoma. Yenyewe ipo kila siku. Sasa nikwambie kitu. Mimi hapa keshi sipokei. Sio, unanielewa? Dalali Kabocha siku zote wewe unajua, mimi mpangaji akija tu, mimi lazima nifanye nini? Nimpe akaunti namba aende akaingize hela benki.
Ah, mama hilo bwana unalileta leo. Hilo umelileta leo.
Kwa hiyo dalali, unataka kusema wewe ndo unanibadilikia leo?
Na kubadilikia vipi wakati mimi nakuja chumba kile mimi, kile wote nimewaleta mimi na uwaga tunakupa keshi unaleta wewe, sema kama una sababu zako nyingine bwana, sio mambo kama hayo bwana.
Kabocha, mimi nahisi leo wewe hauko sawa wewe. Wewe hauko sawa. Mimi sipokeagi hela mkononi. Sikiliza, hapa sijala nyama, nina miaka saizi. Na nasomesha na kwa nini zile nyama? Nasomesha hela zote naenda shule. Kitendo cha kunipa wewe hela mkononi nda. Kitu cha kwanza nitaenda buchani. Kitu cha pili soda, sijanywa. Sasa unataka niharibu bajeti? Unataka niharibu masomo ya mwanangu? Wewe umeniona hapa mimi nasapuka tu, mimi nina hela hapa saizi mimi ya kufanya maisha.
Okay fine.
Sasa mama, kama upokee hela mkononi, mimi nina hela keshi hapa mkononi. Nilikuwa nataka nikukeshi kama hizo shida zako zitaisha leo.
Haina shida, tutamtumia. Tunaenda kama benki atupe tu kadi yake, namba zake zile. Tena tu.
Sasa basi mama tukatume.
Nikwambie kitu dalali. Tatizo lililoko hapa linanisumbua kidogo. Ile akaunti namba nilipoteza. Kwa hiyo nataka nikarenew kwanza kati ya kesho au kesho kutwa, halafu ndipo uje uchukue mkanitumia hiyo hela. Saa hizi sina akaunti namba, nishaipoteza.
Sasa mtu ana keshi hapa hapa leo leo ameshahamishwa huko anakuja hapa, wewe tena utuambie kesho kutwa wapi na wapi, mapo papo leta wapi jungi wapi na wapi mama.
Wewe unaona kabisa mazingira yenyewe hapa, pombe ziko hapa nje. Mimi mama yako nakunywaga pombe endapo kama nakuwa na hela, lakini kama sina hela najitesa. Sasa kwa nini nilazimishe kunywa pombe baada ya kushika hela mkononi? Nyinyi kuweni wavumilivu tu, hiki chumba kipo tu. Halafu hata hivyo uwe unamzungusha zungusha, katafuta na vyumba vingine. Unaweza ukapata hela ya udalali hapa ukapata sehemu nyingine.
Tunakomoana au sio mama? Tunakomoana kama mimi nacheza vile, kumbe niko kazini eh.
Hapo hatuko. Mimi najua babangu, wewe huchezi. Kama ungekuwa unacheza ungebaki nyumbani kwako, lakini mpaka umeniletea mimi wapangaji hapa. Uko serious. Yaani wewe sio fala, yaani wewe katika watu matajiri wewe ndo tajiri namba moja.
Hakuna tajiri dalali duniani.
Ndo wewe sasa.
Kwa hiyo mimi siku zote nakuja na watu hapa, nataka hela bwana.
Sasa si ndo unatafuta hela, ndio maana umekuwa tajiri. Wengine wanaojifanya huko majumbani wana hela kama wewe. Wewe hapo una hela.
Kalete mkataba bwana, kalete mkataba bwana.
Kataba tutaandikaje bila hela?
Mimi huko ndani kwako sisipagi.
Ah, mwanangu wa kike bwana, usikate tamaa, utakuja tu. Yaani chumba kile ni cha kwako kile.
Ah, tarudi tena. Tarudi tena mama.
Yaani hao bwana.
Bi mkubwa, utanipangisha mwenyewe leo. Kwa kazi yangu unaidharau.
Mimi kazi yako siidharau na iheshimu sana tu, ila na wewe unakosea, unaniletea mpangaji midude hiyo hapo, vingine vyembamba, vingine vifupi. Hivi unafikiri mimi nakupeleka?
Sasa mimi hela yangu ya kuzurula zurula hadi sasa hivi naota vigimbi kama Monica.
Si wanakulipa. Wewe zunguka nao tu, kwa sababu kila utakayezunguka naye hela hela hela. Ndio maana ukaitwa tajiri wa Kihaya wewe.
Basi sikia mama, kama wapangaji wote nimewaleta hapa na imekuwa failed, nipangishe mimi mwenyewe kwenye chumba chako.
Hiyo nayo itakuwa ngumu.
Ah, kwa hata mimi pia utaki. Sasa sikia mama, naingia
Madalali ukiwapangisha wataita madalali wenzao, watajaa chumba kizima kitakuwa kitoshi. Nyi madalali mna madalali Masaki, mna madalali Gongo la Mboto, wapi? Dar es Salaam nzima nyinyi mnapeana namba.
Utakaposema huko kwangu utawaita madalali wote ambao wanalala nje watakuja kulala hiyo ngumu kwa kweli.
Sasa mama, nikwambie mimi kama Mmasai, kama ushai kwenda kwenye nyumba yote ya kupanga ukamwona Mmasai, mimi mwenyewe sijui hata wanalala wapi. Mimi ndo kama Mmasai wa kwanza nataka nipange kwenye chumba chako, mkataba uko wapi? Na nataka mkataba na nataka
Action.
Mimi najua babangu wewe huchezi. Kama ungekuwa unacheza ungebaki nyumbani kwako, lakini mpaka umeniletea mimi wapangaji hapa. Uko serious.
Hivi tunamalizaje vile?
Action.
Dalali Kabocha, siku zote wewe unajua mimi mpangaji akija tu mimi lazima nifanye nini? Nimpe akaunti namba aende akaingize hela benki.
Hilo umelileta leo bwana, mimi hata sijui haki ya Mungu mama, hilo umelileta leo.
Kwa hiyo wewe na mimi tunageukana siku hizi.
Ah, hilo umelileta.